Mbaya, itazidi hela ambayo tulimuuza Okwi. Okwi tulimuuza wakati ule dola 319,000, ni kama shilingi milioni 800. Kwa hiyo wakipata bilioni 1 sio mbaya, ingawa wanatakiwa wawe waangalifu, wana uwezo wa kupata hata zaidi ya bilioni 2.
Kiaje labda ili wapate zaidi ya bilioni 2 labda.
Sio rahisi, unakuwa tough kwenye kunegotiate. Mfano mimi wakati ule na negotiate pia Okwi walitaka kunilipa dola 100,000 kama nilivyokuza Samatta. Kwa hiyo tulibishana, tulianza 500,000 mpaka tukakusha tukafika 300,000. Kwa hiyo kwa mchezaji anatakiwa kuondoka, basi sio vibaya, kwa sababu kwa vyovyote vile mshahara atakaopata Al Ahly ni mkubwa kwa ambao wanaopata Simba. Kwa hiyo katika misingi ya namna hiyo unatakiwa kumwogopa na Mungu. Kama mwenzio anapata hela nyingi, basi mwachie kwa ambako atakopata pesa nyingi aende.
Lakini kuna watu wanaona kama Simba watakuwa wanawauzia Al Ahly silaha, na wao pia moja ya tageti yao ni kufanya vizuri katika michuano hii ya Afrika.
Mawazo ya kijinga hayo bwana. Mtu yote anayejua mpira, wachezaji wanauzwa. Kila Ronaldo anakaa Manchester, anatoka anakwenda Spain, anauzwa. Klabu inaangalia inapata faida gani.
Ndio. Kwa hiyo
Sio busara kumng'ang'ania mchezaji. Mchezaji ni binadamu kama wewe. Wewe uko Radio Times leo, unatakiwa BBC London, alafu mtu anakukatalia.